Leo nataka nikuoneshe namna ninavyofanya project zangu mwanzo mpaka mwisho. So hii ni video ambayo nimepokea kazi, kwa hiyo nikaamua niitengeneze. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga story huku nikawa nafanya kazi tukiwa wote tunatazama. Sasa twende hatua kwa hatua. Kitu cha kwanza mimi ni hata wewe pia ukifanya, sio mimi tu. Utafungua Adobe Photoshop yako. Kama unavyoona mimi Adobe yangu nimeiweka chini, japokuwa huku ukiangalia huku zipo, lakini nimeipini hapa chini kwa sababu ya urahisi wangu. Kwa hiyo nikiwa sehemu yote naweza nikaifungua kwa chini na vitu vingine vinaendelea. So hata kama wewe unahitaji kufanya hivi unaweza ukatoa comment kama unahitaji kujua nikuoneshe namna gani ya kufanya hivi, alafu then nitakuelekeza. Kwa hiyo kama unajua pia ni vizuri kufanya hivyo, inakuwa inakupa urahisi. So nitafungua Adobe yangu kama hivyo ninavyoona. Wananiambia welcome to Photoshop. Nasema asante, thank you. Okay, nitafungua new, alafu nikishafungua new nitakuja sehemu ya hapa. Mimi nataka kutengeneza thumbnail, nitakuja sehemu hiyo hapa ya thumbnail and then nitaiangalia na nili yangu utaona vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja hapa kwenye file zangu, alafu nitaenda kuangalia folder ambalo lenye picha ambayo ndo natakiwa nifanye hiyo kazi. So nataka hii thumbnail isiwe ndefu, nifanye hii kazi kwa haraka lakini kwa uzuri zaidi, kwa ili mradi tuzuie video isiwe ndefu zaidi na isikuchoshe. Kwa hiyo tutakuwa nafanya hivi huku napiga story, lakini ili ufurahie na uone process za mimi nafanyaje na wewe mwenyewe utajua utafanyaje ili mradi upate kitu kizuri. So kama mafaili yangu unavyoona hapo nilivyopanga panga, naangalia sehemu ambapo kuna hizo movie yangu, mfano movie yangu faili lake nimeweka huku ni hili hapa. Movie hii itaruka kwenye channel ya White Film, I mean ni ya Tin White. So movie inaitwa Video Queen. So kama hivyo picha zangu hizo hapa, nyingine zinashindwa kufunguka kwa hapa. Mbona naona kama zinanigomea. Oh, mama, mama, mama. Lakini ni picha ambazo zilifunguka hizi. Hebu ngoja tuone zinaweza zikigoma kwenye Photoshop kweli. Zimegoma. Kwa nini sasa hizi picha? Ay. Oh. Picha zimenikatalia. Zinasema kama, na ukiangalia kweli naona kama zina shida hapa. Ui. Picha moja tu ndio imefunguka. Sasa hizi picha nimetumiwaje? Ngoja nijaribu kuzirusha kwenye simu alafu niangalie namna zinavyoonekana. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Picha nishazipokea. Na niangalie huku. Kwa nini zinaonekana hivi? Na jaribu kuangalia namna ya kuweza kuzifix hizi picha zangu nione ili mradi ziweze kuonekana na niendelee na project. So naona picha kama hapo nimeweza kuzirudisha tena kwa kuzidownload tena kwa kutumia WhatsApp niliyotumiwa. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitazifuta hizi, nitaziondoa haraka haraka. Kwa hiyo nitabonyeza hapo and then nitaziondoa kama hivyo. Nitafungua simu yangu, picha zangu nilitumiwa kama kwenye simu kwa njia ya WhatsApp document. So nitakuja kwenye Android hapa, alafu nitakuja kwenye media, alafu nitatafuta WhatsApp niliyotumia picha, nimetumia kwenye WhatsApp ya kawaida. Then nitafungua hiyo WhatsApp and then nitakuja kwenye media and then nitashuka chini, alafu nitakuja kwenye document hapa, WhatsApp document. Yes, picha zangu hizo hapo zimekuja. Sasa sijui kwa nini ilikuwa hivyo, na ikiwa jana nilitumiwa na nilizihamisha na niliona zimeingia. Hii inaniambia ipo, ngoja ni replace sababu ipo. Okay, ina load, alafu then kuna picha kama hizi hapa mbili za Kayumba pia na hii hapa ya Mkojani. Okay, tunaiweka kama hivyo, alafu tunaipaste hapo.
Okay, hapa inakuwa ni uhakika. Sasa hapa tuna uwezo wa kuendelea na project. Aha. Okay. Baada hapo nitakuwa nitazifungua picha zangu kwa ukubwa, niziangalie design ikae vipi, ili mradi zikae sawa kwa jinsi ya kuzitazama. Kwa baada ya kufahamu nitajua picha gani ya kuanza nayo. Labda kwa mimi kulingana na ideas ya jina la movie na ideas ya producer na director pia. Kwa hiyo inaonekana ni movie inaitwa Video Queen. Kwa hiyo huyu ndio Video Queen ambaye tunatakiwa tuanze naye. Ukiangalia tatizo ambalo lipo hapa, mbona Adobe inashindwa kufungua picha jamani? Adobe inashindwa kufungua picha. Picha hii imegoma kufunguka. Sasa ni vizuri kuwa wote tupo hapa, tupo live tunaangalia, na Adobe kweli imenigomea kufungua picha hiyo. Sasa ananiambia ni fix, lakini huku sina internet, imegoma. Je, ukishakutana na tatizo kama hili unafanyaje? Ndio tutajua hapa sasa. Ndio maana kuendelea kutazama hii video ili kujua hatua kwa hatua. Kwa hiyo siwezi nikaona picha imenigomea nikaachana nayo. Ni lazima nihakikishe ikae. Kwa hiyo tutafix vipi? Ndio uzuri wa kuwepo hapa ili mradi tuone namna ya kufix picha kama hii. So picha kama hii ngoja tujaribu kufix kwa njia hii hapa. Nitafungua hapa, afu nitafungua kwenye photo. Nitafungua kwenye photo, itafunguka kama hivyo. Nitakuja kwenye editing hapa. Nitakuja kwenye editing hapa, itarudi. Itarudi, itakuja sehemu kama hiyo. Mimi nitaisave. Nitakuja save hapo option, alafu nitasave na kucopy. Alafu nitaibadilisha jina. Labda kwanza nitaibadilisha hapa ni JPG hiyo hiyo, labda nitaweka Queen, alafu nitabonyeza save. Alafu ngoja tuone huku, je, bado itaendelea? Kwa hiyo tutajaribu kufanya njia tofauti tofauti ili mradi kuhakikisha hii picha inakaa okay. Umeona ni hizi. Kwa hiyo kama hujaelewa unaweza kuirudia video ili upate kitu kizuri. Kwa mtazamo ukiangalia hii picha unaona kabisa ni tatizo, yani kwamba picha ipo low, yani haina, yani nimedownloadiwa Facebook, haina quality yoyote. Sasa hili nalo ni tatizo, na hapa mimi sina internet, ila ngoja nifanye kitu kimoja ili mradi kufix hii hapa. Ngoja nitumie internet ya kwenye simu hapa, maana nipo mbali na internet, ndio maana nimeshindwa kufungua kamera. Okay, ngoja nifungue internet ya simu and then ni connect na wifi ya simu kwenye data ya simu, ili mradi hii picha tuiongeze quality kwa kutumia Gemini. Gemini itatupa matokeo mazuri ya kuongeza quality kwenye picha yetu. Zipo nyingi za kufanya picha uiongezee quality, lakini kwa sasa hapa tunaamini kwa tatizo letu Gemini anaenda kulifix na inakuwa tumemaliza. Na naambia aha, naambia no internet kati data nimewasha. Why? Sasa tuzime na tuwashe tena tuone itatuambiaje. Nimetoka kirudi no internet. Why? Yes, connected. Sawa. Sasa hapo twende haraka haraka, nitaingia kwenye Google Chrome kama hivyo unavyoona, nitafungua baadhi ya nanili zangu, alafu nita search, nitakuja sehemu ya kusearch hapa, nita search Gemini, Google Gemini hiyo hapo, itarodi alafu itafunguka kama hivyo. So kishafunguka kama hivyo, nitakuja kuichukua picha yangu hii hapa ya huyu queen, nitaiweka hapa, japokuwa bado ina load, ndio maana imeshindwa kufungua. Kwa hiyo tuiache kwanza iload ifungue data zake hapo pembeni, na kama hivyo unavyoona hapo ndio nitakuwa na uwezo, bado kuna data zinajiprocess. Mtandao hauko sawa leo, naona hata mtandao wangu wa simu nao naona unasumbua, lakini kila kitu kitaenda tu sawa. Nitachukua picha yangu, bado inagoma kuingia, bado haijarudi vizuri. Kwa hiyo tuendelee tusikilize tuone hapo sasa. Ni tayari ananiambia new idea to expose. Okay, hapo itakuwa ni tayari. Nitachukua picha yangu nitaiweka, itaingia kama hivyo.
Japokuwa bado data zinarudi kama unavyoona huko upande wa kushoto bado kuna mzunguko ambao upo. Lakini ngoja niandike tu prompt yangu chap chap kwa Kiswahili. Huku Gemini uzuri wake unaandika prompt kwa Kiswahili. So utaambia tu niongezee quality ya hiyo picha yangu bila kupoteza uhalisia. Ongeza quality pekee bila kufanya chochote. So baada ya hapo utabonyeza enter and then utasikilizia iload, alafu itakuja kukupa matokeo yake. Nasema nimerefusha na kuboresha ubora wa picha yako ya sometimes anazingua huyo hapa, ameniambia amerefusha. So amerefusha nini? Pia tuone iload hapo, alafu tuone nini alichokirefusha. Lakini sisi tumemwambia aongeze tu quality ya picha yetu, sio kurefusha kama anavyosema. Sasa umerefusha nini Gemini? Mbona unatuzingua wewe? Kwa hiyo hapo kama hapo ina load, kama nilivyosema mtandao leo hauko sawa, lakini kila kitu kitaenda sawa. Kama unavyoona picha imeshafunguka hivyo kama unavyoona hapa. Sasa ngoja tui download alafu twende tukaiweke kule ili tuone baadhi ya quality. Tuisave not, ngoja tufanye hivi. Okay, download image hapa, tu download. And then kuna kitu chengine pia nilikuwa nataka niongezee hapa. Okay, chap chap, ngoja nifanye hivi. Okay, afu niingize hivi, afu nimwambie nataka hii picha uiondoe kila kitu, maneno pamoja na background, sitaki kitu chochote, nataka picha ya mtu pekee, vingine vyote ondoa. Hii ndio process yangu nikipewa kazi. Hii kazi nilipewa, nikatumiwa hiyo posters, nikaambiwa picha hiyo haijapatikana, lakini nahitajika picha hiyo na ndio itumike. Kwa hiyo sasa napenda sana kutumia Gemini kwa sababu naona yupo haraka na yupo vizuri. Kama unavyoona bado amenitumia hivyo, lakini kanitumia na malogologo, si machimboni, si manini. Bali nimwambie tena, toa kila kitu, toa logo zote pamoja na hizo title, abakie mtu pekee. Haya, ngoja tumwambie hapa tena tuone atatupatia majibu gani. Tusikilizie hapo ina load. Ametoa baadhi ya vitu lakini pia baadhi ya vitu ameviacha. Kwa hiyo naweza nikamwambia tena akavitoa na vikatoka, lakini kwa sababu hapo mimi naona ni sawa, lakini kama wewe utaona bado ni sio sawa, unaweza ukaendelea na kumwambia, ataendelea kutoa. Sometimes anashindwa kuelewa kwa haraka haraka. Kwa hiyo mimi nitaisave picha yangu hivyo hivyo, naona ni sawa na nitajua namna ya kwenda kuitoa kwa kutumia Adobe Photoshop. So kwa sababu bado naendelea kuedit, kwa hiyo siwezi nikasema kila kitu atoe. Kwa kuna vitu vikimshinda, basi mimi mwenyewe naendelea kuvifanyia kazi. Sasa hapa kitu cha kufanya hapa na ni disconnect kwanza data, sababu kompyuta mara nyingi ukiungana data inakwenda bando lingi sana. So baada ya hapo sasa tutafungua huku kwenye view yetu kuangalia picha zilizodownloadiwa. Kwa hiyo tutaangalia picha hii hapa, nitafungua Photoshop yangu. Kwa hiyo ukiangalia picha hii unaona quality yake, alafu tutafungua hapa Tutaweka picha yetu hii hapa ambayo tulitoa Gemini. Ukifungua unaona quality yake kidogo afadhali, tofauti na hii hapa. Ukiangalia hii unaona kabisa vitu havionekani vizuri, yani sio quality kihivyo, lakini ukiangalia hivi kidogo kuna quality imeongezeka. Sasa hapo ndio kitu nilichokuwa nakihitaji mimi. So baada ya yote hayo sasa nitatoa hii alafu and then nitaitumia picha hii, nitakuja kwenye select hapa, nitakuja kwenye subject hapa, nitaiselect subject yangu ili mradi niweze kuondoa background na kuanza kufanya kwanza nitaanza kurimove background picha moja moja kwa kutumia hiyo select tools kama unavyoona, na ipo vizuri sana, imeweza kuchonga vizuri. Baada ya kushona imeshajichora hivyo, unaweza tu control J, alafu unakuja kwenye layer unaizima moja, inabaki hiyo moja. Hakikisha baada ya hapo utabonyeza right click, utaenda kwenye convert to smart object, ili mradi kuongeza, yani kulinda ule quality wa picha yako. So mimi nitaidrag moja kwa moja ikae kwenye uwanja wangu and then nitai minimize kidogo, alafu na kutafuta picha nyingine. Baada hapo nitaziondoa tu hizi limadi zisijazane huku, nitaiondoa na hii. Alafu nitakuja tena hapa nitachukua picha hii ya Mkojani, nitachukua hii picha ya Mkojani pia nayo. Picha ya Mkojani nitaiweka hapo, nitaiselect kama unavyoona. Mwisho wa siku na pia nita control J. Ehe, and then usisahau kubonyeza right click and then utakuja kwenye convert to smart object, alafu utachukua picha yako pia utaiweka kwenye uwanja wako hapa. Ehe, mimi ndio ninavyofanyaga hivyo, hakuna uchawi mwingine wote ambao unaotumika zaidi ya hivyo ambavyo process ninazofanya hapa ndio process ambazo ninazozifanya kila siku kulingana na uhitaji wa mteja. So baada ya hapo nitatafuta picha nyingine ambayo zipo huu tayari, nitaangalia nayo picha ya nane ambayo itakuwa ni nzuri sana kwa kukaa kwenye thumbnail. Nitaangalia picha ya huyu hapa, huyu anaitwa jina yake nimesahau kidogo, anaitwa Kayumba. Kayumba, nitachukua picha yake pia, nita select, nita subject kama hivyo unavyoona, itajiload, italodi, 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 italodi. Kama hivyo unavyoona, nitabonyeza control J, nitabonyeza control J. Hizi ni process ambazo ni designer, yani niseme designer yoyote ni ngumu kuziepuka, yani kutoa background ndo designer yenyewe, yani kwamba design, yani ndo process zenyewe ambazo zile za misingi muhimu ambazo huwezi kuziepuka. Kutoa background, si kuweka convert to smart object, yani ni vitu ambavyo kama ukiona wewe uvifanyi hivyo, basi unabidi uangalie namna, ni ujiulize wewe ni designer wa namna gani. Lakini designer mzuri ni lazima designer yoyote, yani kwamba lazima upitie hizi process, ni hazikimbiliki. Kwa hiyo utapanga kitu chako kama hivyo, wewe una design labda poster ya birthday, ya kifo, ya nini, lazima tutapitia hizo process. Kwa baada ya hapo, ngoja nitoe hili hapa, ili tubaki na faili moja. Kuna lingine lipo hili, ngoja niondoe, ibaki na hili hapa. Nitaangalia picha nyingine ambayo itakuwa ni sawa hapa. Angalia picha ya huyu hapa, huyu nitaiweka hapa, itarudi kama hivyo, then nitabonyeza select, nitaenda kwenye subject, ni vile vile process ambazo hazikimbiliki, and then itaji load ili mradi ita select subject yetu. Ehe, tuone imefanya vizuri pia, utabonyeza control J and then utazima background ya chini hiyo, alafu utaenda kwenye convert to smart object, picha yako utakuwa umeitunza kama hivyo, utai drag na kuiweka kwenye data yako hapa. Ehe, una minimize hivi ili mradi iwe size na wenzake. Ehe, utafanya hivyo ili mradi uzione kwa vizuri zaidi, and then utaweka tu kwa katiki hapo. Ukiangalia hizi picha unaona kabisa watu wa tofauti tofauti. Huyu picha yake alipiga Photoshop, hii picha yake ilipigwa na kamera ya kawaida haijaeditiwa, hii ilipigwa na kamera ikaeditiwa, hii ilipigwa na simu. Kwa sasa ukiangalia ndo unajua kabisa kweli kuna ugumu ambao designer anaupitia. Huyu ukimwangalia wa njano, ukimwangalia mweupe, sasa itoke design ambayo wote wakiwa na rangi moja. Sawa, twende hatua kwa hatua, kila kitu tutaeleweshana hapa sasa kwenye hizi process. Kwa hiyo usiwe na haraka kupeleka hii video mbele ukashindwa kujua vile vitu vya msingi na vya umuhimu. So picha hii hapa nyingine ya Tin White ambayo niliyotumia nitaichukua nitaiweka pia. Alafu nitakuja kwenye select, and then nitaenda kwenye subject, Itajiselect yenyewe na kutoka. Hizi picha nimetumiwa ambazo nitashindwa kuzifanyia retouching kwa sababu ya jinsi pia zilivyo. Kwa hiyo sio kila picha kuifanyia retouching, lakini sasa ili itoke smooth nitakuelekeza namna gani ili mradi itatoka smooth kama imefanyia retouching bila kuifanyia retouching na picha ikawa nzuri. Sio kila picha kuifanyia retouch kwa sababu hizi ni movie. Kwa hiyo sio kila movie ichukue tu mapicha uanze kufanyia retouching, hapana. Kwa hiyo inategemea na movie. Kwa hiyo unaonaga kuna watu wengine wanafanya thumbnail, kuna baadhi ya movie ambayo unaona kabisa hii movie haikuhitaji retouching, lakini unaona imepigwa retouching. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri, inaleta muonekano mzuri, lakini sasa unatoka kwenye ule uhalisia wa ile ladha ya movie yetu. Yaani kwamba kama ni movie fulani ambayo maana posters ni kitu cha kwanza kuzungumza kabla ya movie yenyewe. So baada ya kufanya hivyo, kama unavyoona picha zangu zipo hapo zimekaa shagalabagala, hazina mpangilio wowote, lakini ndio nataka nizifanyie design ya kwanza. Baada ya kuzifanyia nanilio hapo, kuzifanyia cutting na kutoa background, so ndo zimebaki hapo PNG zangu, ndio inabidi nianze kuzipanga sasa. Kwa sababu hapa tumeshaweka uwanja wetu umejaa, tutashindwa nini vizuri. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Hata wewe mwenyewe pia nitakushauri wewe unafanya hivyo. Kwa sababu imeshakuwa hapo imejaa, huwezi sehemu, kuna sehemu kumejaa mchanga sehemu unapojengea ukalazimisha kujengea hapo hapo. Aidha uhamishe vifaa sehemu nyingine ndio uje kujenga kwenye nyumba yako, au ukajenge nyumba yako sehemu nyingine alafu hivyo vifaa ndio wewe unavichukulia hapo. Mimi nitatengeneza kiwanja chengine ambacho kiwanja hicho kitakuwa cha kuhifadhi, ndio cha kutengeneza. Sasa hiki ndio kilikuwa cha kuhifadhi picha zangu, alafu hiki ndio cha kutengeneza sasa hiyo nyumba yangu. Kwa kitu cha kwanza nitakuja kuchukua picha ya huyu bidada huyu, nitakuja kuiweka hapa, alafu nikishaiweka hapa nitataka akae katikati mimi hapa. Nitataka akae katikati, alafu tukishatoka huku nitakuja huku nitaizima hii picha yangu mimi hapa isionekane. Kwa hiyo zitabaki picha kama hivyo unavyoziona. Kwa hiyo mwisho wa siku picha ya pili nitaichukua picha ya huyu hapa Kayumba, ili mradi nisichanganyikiwe. Kwa hiyo nitakuwa naziweka na kuzizima. Ngoja nimweke Kayumba mbele. Naona kuna kitu kama kinaniita, yani kinaniita, yani kuna sometimes ukiona design unaona kuna kitu kinakulazimisha ufanye hivyo. Kwa hiyo mwanamke ni kweli anastahili akae mbele kulingana na wanaume wengi, yeye yupo peke yake, lakini kuna kitu unaona kinaniita. Hata mwenyewe kwa jicho lako unaona kabisa kuna kitu kinakuita, kinakwambia bwana, unabidi huyu Kayumba ndo akae mbele kulingana na pozi lake aliloliweka. Kwa sababu hizi picha mimi sijawatumia mchoro, bali tu alinitumia wao wenyewe, zilipigwa tu, kila mtu alipigwa kwa staili yake, na wengine hawakujua kama zitatumika kwenye cover hii, kwa hiyo ndio ikawa hiyo. So picha ya pili hapa naona kabisa ya kukaa pale ni rahisi, ni hii hapa ya Mkojani. Ngoja niangalie itakaa wapi. Ngoja tuweke kwa upande wa huku. Nahisi kabisa jinsi ilivyo inaweza ikafiti kwa kukaa hapa. Ngoja tuizoom kidogo. Picha yangu naona hapa ndipo inapofiti kwa kukaa hapa. Sasa baada ya hapo pia nitaizoom hii kidogo pia ionekane kwa ukubwa, itaonekana kama hivyo. Alafu tumebaki na picha mbili kule. Kwa hiyo picha zile mbili nitakuja kuifuata picha hii ya kwanza, hii nitaizima kwa sababu imeshakaa. Ndio uzuri wa kusema kwamba tutengeneze uwanja mwingine, inakupa uhuru wa kuona picha gani zipo, picha gani hazipo, mpangilio wako unakuwa ukuchanganya. Nitaiweka hii hapa, japokuwa kuna kitu pia unabidi uangalie kwenye tamthilia zetu pia za kibongo, kuna fulani yani ndio ipo hivyo, lakini kiuhalisia kuna mtu ambaye ndio soko, yupo sokoni. Sasa mtu akishakuwa sokoni huwezi ukamweka mbali aonekane kwa tabu, lazima umweke aonekane kwa karibu. Sasa hii picha hii, maana hii picha tini kwa kimtazamo haiwezi kukaa upande wa kulia. Hii inaonekana inabidi ikae upande wa kushoto, lakini na picha ya Mkojani jinsi ilivyokaa nayo inahitaji ikae upande wa kushoto, na picha ya huyu mdada kwa jinsi ilivyokaa inabidi ikae upande wa kushoto. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini. Unajua sometimes pia angalia na pozi. Kwa picha zilivyopigwa angalia na pozi. Kwa hapa ngoja tusave kwanza hii hapa uwanja wetu. Mimi napenda kusave kila data yangu kwenye file lake.
Kwa hapa nitasave hapa Video Queen. Video Queen DT data. Kwa hiyo nitaisave kama hivyo, nitakuja nitabonyeza okay, itakuwa kama hivyo. Naweza control S na kwa ina tab tena. Sasa huyu mwanadada huyu yani amekaa amegeuka hivi alafu anaangalia kulia. Umeona? Anaangalia kushoto. Huyu Tini naye anaangalia kushoto kwa pozi lake. Mkojani naye kwa jinsi alivyokaa anaangalia yani hivyo, lakini ukimwangalia Kayumba anaangalia mbele kwa ana uwezo kukaa sehemu yoyote. Sasa hawa hapa wote wana ni upande wa kushoto ndo wanapotaka kukaa. Lakini sasa utawekaje wote upande wa kushoto alafu huko akakaa mtu mmoja? Kwa hapo swali la kujiuliza. Kwa mtazamo wangu huyu hapa nikimrotate, nikimfanya hivi, ngoja nikuoneshe, bonyeza control T, alafu ukishabonyeza control T shikilia, bonyeza right click, itakuja kama hivyo. Alafu utaachia tu, itakuja kama hivyo. Utaenda sehemu palipoandikwa hapa rotate hapa. Okay, ni hapa, njoo tufanye ni hii hapa 90. Ukimgeuza no, so hivyo, ngoja ni nataka nimgeuze aangalie huku, ni hizi hapa hizi za chini hizi, flip vertical, flip horizontal. Kwa hiyo ukiweka hivi, umeona anaangalia huku, lakini naona kama bado hana ule uhalisia, lakini lazima ili akae huku ni lazima umgeuze kuwa hivyo, ndipo atakaa vizuri. Lakini sasa ngoja tufanye hivi kitu kimoja, tumwache angalie huko huko, alafu tumchukue huyu mwanadada. Ndio naona kwa akili zangu na kwa jicho langu huyu ndio anapostahili akae huku, kwa sababu huyu ndo atageuka vizuri. Kwa ukimwangalia mwanadada amegeuka vizuri kwa jinsi alivyokaa. Alafu sasa huku ndipo tumweke Tini White akae huku kama anavyokaa hapo sasa hivi. Nadhani utakuwa umeelewa kwa nini nimefanya hivyo. Ni kwa sababu hapa ndo tunazungumzia zile engo. Yaani hii design pia ina engo kama wanavyokuwa maphotographer. Usipange tu, zingatia engo. Huyu mtu akikaa hapa anaonekanaje? Yaani ukizingatia engo, thumbnail yako itakuwa inazungumza kwa uzuri zaidi. So ukiangalia hapo unaona kabisa kuna hiyo design kidogo inaanza kuleta mvuto na sio kupanga panga. Alafu cha kufanya hapo sasa, utakuja kuchukua picha ya huyu jamani, kwa nimeshaiweka huko, ile ilikuwa nimeizima. Ukiangalia huyu sasa ana uwezo wa kukaa pembeni. Sasa sisi ngoja tufanye hivi, nitakliki hizi zote alafu nitazisogeza kwa pembeni huku, nishushe kwa chini, alafu huyu hapa nitamweka hapa. Kishamweka hapa, nitamshusha chini kwenye layer ili mradi awe nyuma ya mwanamke. Si utakuwa umenielewa? Ehe, umeona muonekano jinsi unavyokuwa. Umeona sasa hapo na design ilivyokuwa. Kwa hapo unakuwa umetengeneza design. Kwa ukiangalia hapo, ukiweka, unakuja utabonyeza picha ya Tini, utabonyeza picha ya Kayumba, picha ya mwanadada, picha ya jamaa Kilangaso, nani si Kilangaso, si hata nani yake nishalisahau, maskini ya Mungu. Kwa utaweka kama hivyo, ukiangalia unaona kabisa hii design tayari imekamilika. Kwa hapo kwenye process za kudesign tumemalizana napo. Kwa tunaingia kwenye process ambazo ndipo tunataka tufanye. Kwanza kabla ya background, hapo itahitajika background hii, bado kuna title na vitu vingine, lakini tuanze kwanza na color grade. Color grade ili mradi tupate picha zetu zote zisome moja, rangi moja. Ukimwangalia mwanadada kweli ameiva kweli kweli. Kwa sasa mimi nitaibonyeza hiyo picha mwanadada, alafu nitakuja hapa kwenye image, nitakuja kwenye adjustment hapa, alafu kwanza nitataka kumpunguza hiyo saturation ya kwake, ili mradi kidogo awe na rangi fulani ambayo nipunguze uwe uwanja, uwe njano njano na wekundu kundu, aje kwanza awafate kwanza wenzake, awe na rangi kama wenzake. Kwa hapo ndipo tutaanza na hiyo process yetu ya kwanza. So utampunguza kama hivyo, utaona kabisa anaendana na wenzake kidogo, inakuwa ni afadhali, amekuja kwenye rangi ya Kayumba. Kwa sasa baada ya hapo pia nitamwangalia na huyo hapa Tini. Tini ukiangalia pia kama ana uhusi, ana black black fulani, kwa utakuja kwenye nini, una balance hapo kabla kuanza kufanya color grade. Nitakuja hapa nitapiga mwanga kidogo, nitaangalia kama ana mwanga, nitakuja kwenye contrast hapa, Nitamweka hivyo. Ehe, wewe mwenyewe pia una jicho lako. Baada ya hivyo sasa nitakuja tena hapa, nitakuja I mean kwenye saturation kidogo, kwa tumuongeze saturation kidogo. Ehe, kama hivyo unavyoona. Japokuwa hii picha huwezi kuiona tofauti na hii kwa sababu hii haijafanywa retouching, ukaingia Photoshop kafanyia retouching, afu hii picha mpigwa na simu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hii simu mara nyingi inakuwa inatoa picha nzuri, afu hii imepigwa na kamera ya tini, lakini inaonekana haijatumia light, speed light. Lakini ya Mkojani inaonekana picha pia ya kamera, ila inaonekana nimepigwa studio, kwa sababu ukiangalia pia kuna namna, afu ukiacha na studio imeshapita kwa design, designer ameshaigusa kama ulivyoona pale tulivyoitoa, tumeitoa kwenye background ambayo ilikuwa ya show. Kwa hiyo design ya kuifanya tu akuipachika baada ya kutumiwa, anaonekana aliichezea kidogo. Kwa sasa tutakuja kwa kilangaso kwa huyu jamaa huyu, ehe, tutaongeza mwanga kidogo, tutafanya hivi kidogo contrast hapo, tutabonyeza okay. Tutakuja kwa Mkojani pia hivyo hivyo, tutamwangalia Mkojani tunamuona ipo sawa, lakini kama kuna namna fulani anawaka hivi, kwa sababu imeshapita hii picha kama nilivyosema. Kwa sasa ngoja tupunguze kidogo, tupunguze kidogo kidogo, yes of course. Japokuwa huyu pia tumuongeze saturation kidogo kwenye color grading hapa. Hapa unahitaji umakini kidogo, yani maana hapa ukisharibu hapa cover yako haitakuwa nzuri. Kwa hapa lazima unabidi utumie sio akili, yani unaweza kukaa, lazima utumie akili, lazima pia uwe utumie na utulivu. Mfano labda ni picha ya nani hii, picha ya chini pia nitakuja hapa, nitaenda kwenye photo filter hapa, ikionekana hivi nakuwaje, kama kidogo amekuja kuwa na rangi na wenzake kama unavyoona, japokuwa sio sana. Kwa hapo sasa tunacheza nazo picha, zijapigwa sehemu moja, lakini lazima tuhangaikie ili zitoke vizuri. So nikishamaliza swala hilo hapo sasa, hiyo inakuwa nimebalance kwanza picha moja moja, ili mradi zote ziwe kama na muonekano kidogo sawa. So baada ya hapo, after hapo, mimi cha kufanya nitafanya kitu hiki hapa, nitakuelekeza nawe namna ya kufanya. Zikliki picha zote kwenye layer zako huku, zikliki zote. Kwa hiyo hiki sio nikuelekeze hapo mwenyewe huku nafanya na kuelekeza, napiga story unaelewa. Utazikliki picha zote. Kisha zikliki picha zote, utakuja huku pembeni huku utazi ungroup picha zako sehemu moja, alafu ili group save jina, andika picha 1, picha 1, alafu bonyeza okay. Kisha bonyeza picha 1, alafu bonyeza control J, zitoke mbili. Alafu ya chini hii picha 1 izime, alafu ya pili tutoe neno copy, alafu au tubaki picha 1 copy ili mradi tufuatane na wenzake. Ibonyeze right click and then njoo kwenye convert to smart object hapa, zitarodi. Utabonyeza right click kwenye nani, kwenye filter, utaenda kwenye camera raw. Amaanisha hapa tunaenda na picha zote kwenye camera raw. Ni ngumu, haiwezekani, lakini ukitumia njia hii una uwezo wa kuzipeleka zote kwa camera raw. Sasa hapa ndipo unakuja kuendelea na color yako. Mfano tunatafuta rangi moja. Kwa mimi nitakuja hivi, nikishakuja hivi nataka nije kupunguza saturation kidogo, alafu nita vibrance kidogo. Nataka nitafute rangi moja kwanza. Kwa hapa nitaitafuta flat. Kwa kitu cha kwanza nitaitafuta flat kabla ya yote. Nitakuja kwenye mixing hapa, nitapunguza hii kidogo. Hapa naitafuta flat ili mradi nikienda ku color grade nipate kitu kizuri zaidi. So kama unavyoona hivyo picha zangu, kama unavyoona, nitakuja hapa juu nitagusa kidogo, unavyoona, nitagusa hapa kidogo, isizidi sana. Alafu nitakuja kwenye hapa napo nitagusa kidogo, alafu nitakuja kwenye high balance hapa nitapunguza kidogo, alafu nitakuja kwenye textures hapa nitaiweka mpaka hapa. Nitakuja kwenye clarity hapa nitaiweka mpaka hapa, nitakuja kwenye dehaze hapa Nitaangalia ni kitu gani kitapata nanili nzuri, nitaweka labda mpaka hapa and then nitakuja kwenye detail hapa, nitaweka sharpen kidogo, alafu nita reduce noise kidogo. Alafu ukiangalia picha zetu kama unavyoona jinsi zinavyoonekana. Kwa ukiangalia after, before and after unaona matokeo. Kwa nini tumeiua rangi? Kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze flat ili mradi tuende kutengeneza color. Kwa mimi nitaweza okay, itarudi kama hivyo, utaona picha zetu jinsi zilivyotokea. Umeona tumeiua color, lakini tumetaka tupate flat ili mradi tuende kupiga color watu wote wawe na rangi moja. So baada ya hapo nitabonyeza tena filter, nitaenda kwenye camera raw, alafu ndo nitakuja kuzitafuta color moja moja, kurudisha rangi moja moja ili mradi kutafuta ile rangi halisia. So nitakuja kwenye color mix hapa, nitaangalia nyekundu, nyekundu kama unavyoona hii nitaiweka kidogo. Nitakuja kwenye hii orange za watu nitaiongeza kidogo. Nitakuja kwenye blue, blue nitaiongeza hapa. Nitakuja kwenye nini, kijani, kijani naona hamna, kwa nitaiacha. Nitakuja kwenye naona pinki hamna, naona nini hamna, nyekundu ipo hii hapo, na pia watu wana nyekundu. Kwa ukiangalia orange hiyo hapo. Hivyo kama unavyoona. Kitu kama hivyo umeona eh? Nitakuja kwenye hapa chini hapa. Nitaweka kama hivyo, naweza hapa sionyesha kama hivyo. Unaona kuna kitu kinaanza kujitokeza kama unavyoona. So ndo hizi ni zinakuwaga process zangu kwa ajili ya kukamilisha kazi yangu. Kama unavyoona, ukiangalia unaona kabisa kuna kitu kinajitafuta. Sitaki kufanya retouching hii thumbnail, lakini nitataka ionekane vizuri, ionekane kama imefanywa retouching, lakini iwe na muonekano mzuri zaidi. So baada ya hapo nitakuja tena hapa juu kidogo, nitagusa, nitaangalia namna ya kufanya ili kidogo isiwe nyingi sana, kidogo tu hivi kutengeneza huo njano njano. Mwisho wa siku itakuja kwenye high balance, itapunguza hivi isipungue sana. Kwenye shadow taongeza kidogo white balance. Kwa hiyo utakuwa unaangalia na wewe mwenyewe jicho lako linaonekana vipi. Kwa after hapo mimi nitabonyeza okay. Nitakuja hapo muona kama hapo nimeanza kupata ile rangi yangu, na watu wote kama ukiangalia wana rangi moja. Sasa hapo bado utakuwa umekamilisha swala la kwanza. Kwa hiyo tunakuja kwenye process nyingine ya kuweka, nitaweka kwanza ile kitango hapa, alafu hii ni inahusiana na mambo ya mapenzi. Kwa nifanye hivi, alafu ngoja nitafute background. Kwa nitakuja sehemu ya, kama nilivyosema leo situmii intaneti, kwa hiyo nitatumia background ambazo za ndani humo. Kuja kwenye background kama hapa, nitaangalia background ambayo itakuwa ni sawa mimi kutumia. Ngoja niangalie hapa kama kutakuwa ambayo itanifaa. Movie inaitwa Video Queen. Ngoja niangalie ambayo itakuwa sawa mimi kuitumia. Video Queen, Video Queen, Video Queen. Hebu nikisema niweke hii, tunajaribu, si tunajaribu? Hata wewe mwenyewe wewe unafanya kwa kujaribu, maana si kunaangalia. Sometimes unakuwa kama designer, afu sometimes unakuwa kama mteja. Kwa hiyo naangalia nikifanya hivi natokea nini? Umeona hapo kidogo, naona kuna kitu kinapatikana. Ndio tufanye hivi, alafu tuje tuiclick na hii, alafu tuizoom kidogo, tuzoom picha zetu kidogo zishuke mpaka hapo, tusogeze hapo. Alafu kiangalia naona background imekaa kwa jicho langu, sijajua jicho lenu wenyewe watazamaji. Ngoja So hii ni inahusiana na mambo fulani hivi ya kimziki mziki. Okay, hebu tuone hii. Sio kila background ya mtaa si nini ndio itakuwa movie, hapana. Sometimes unachanganya, unaangalia, unaona hata wazungu wenzetu wanavyofanya, sio sisi tu, kila movie majengo magorofa kijiji, majengo magorofa kijiji, hamna. Unafanya tu kitu kizuri. Yes, ukiangalia hii hapa naona kama imekaa. Ngoja niangalie hii. Hii ndio naona imenifiti kwa jicho langu mimi. So na mwenyewe unaweza ukasema kwa jicho lako ipi umeona nzuri. Kwa nitafanya hivi, alafu ngoja nitafute rangi ambayo ngoja niangalie hii. Hii naona ni sawa. Nitakuja hapa, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, nitaenda kwenye Gaussian blur, nita convert to smart object hapo. Nitaiacha irodi kama hivyo, nitabonyeza okay. Muona kama hapo mwisho wa siku nitakuwa nimekamilisha swala hilo kwa njia hiyo hapo. Background and process ya kwanza kwenye masuala ya color. Sasa sometimes uwe na macho mawili, kuwa na jicho la kwako wewe kama wewe, alafu kuwa na jicho la mteja. Yaani sometimes kazi yako unaiangalia kama mteja, alafu kuna wakati unaiangalia kama design. Kwa hiyo ukiangalia kwa macho mawili au tofauti, lazima utapata kitu kizuri. Lakini usiangalie tu jicho la kudesign peke yake, angalia pia na jicho la mteja. Mteja je, inamfikiaje? Ataionaje? Kwa hiyo unaangalia kama mteja, je, mimi ningekuwa mteja hii kazi ningeipokeaje? Kwa hiyo ukiona majicho hayo mawili huwezi kuharibu. Kwa hiyo nitacheza na hapo na color hiyo hapo nyingine. Hapo ndo nafanya baadhi ya final color. Yaani vitu vichache vichache tu kukamilisha. Kwa ukiangalia hapo unaangalia kuna namna fulani, lakini background naona kama kuna namna fulani imenyoka, lakini kama kuna namna fulani inahitaji msaada. Ngoja nifanye hivi, afu niweke hii juu, afu hii niipunguze. Ngoja nione hapo, lakini ni sawa. Mimi naona ni okay. Sijajua jicho lako wewe, lakini mimi naona sawa kwa jicho langu. Tutamsikiza na mteja mwenyewe anasemaje, japokuwa na wewe utoe comment hapo, toa comment yako useme. Ukiangalia japokuwa bado kuna kitu naona kiko sawa. Ngoja EBKE background, ngoja kwa tujaribu kuendelea kutafuta, maana background ndio kila kitu jamani. Kweli hapa nimeangalia jicho langu nimeona sawa, lakini pia kuna jicho la mteja. Kwa nimeangalia kama mteja, nimeangalia pia kama mteja. Kwa hiyo usiwe wewe, kuwa kama mteja. Kuna wakati unakuwa mteja unaangalia. Kwa hapo nimeangalia mimi nimeona sawa, lakini nikaangalia kama mteja, nimeona kabisa kama kuna changamoto ambazo zipo. Ngoja tujaribu tena. Kama mteja naona kabisa matusi ya mteja. Hebu sema hapo.
Ongea na wewe hapo. Mimi nimeangalia kama mteja nikaamua nibadilishe. Sasa na wewe unaweza kuniambia hapo, toa comment yako. Je, mimi mwenyewe ndo nilikuwa sahihi au mteja ndo alikuwa sahihi? Naweza kutoa maoni hapo. After hapo, kama unavyoona, katafuta rectangle yangu, tunaona hii hapo ni sawa. Nikaja hapo, lakini kuna namna fulani nilikuwa nataka iwepo hii. Ngoja nifanye hivi. Okay, sawa. Kuna idea nimeipata hapa hapa. Hii inaendelea kuwepo. Alafu tunaongeza ile kitango nyingine. Nataka isome hivi. Hiyo kae hapo. Alafu inasoma hii inakaa hapa. Sasa kama umenielewa hapa, alafu hii ngoja niipe rangi. Kwamba hii iwe rangi njano, hii nyeupe imekaa vizuri. Hii black and white. Nope. Rangi za mapenzi bwana. Hii haiji. Hiyo yes, inaweza kaenda kwenye nguo ya mkojani huko. Si ndio? Hebu niambia. Kuna kitu nakitafuta utakiona, ngoja nikuoneshe. Design sio uchawi. Alafu unapofanya inabidi uwe unafanya huko unafikiria vitu. Usifanye tu ili mradi, yani sometimes unafanya unaipa jicho, unaionaje, unaiangaliaje wewe mwenyewe. Hiyo naona kama nyeupe imekaa unyama. Alafu nataka iwe hivi. Ngoja nitie hii chini, nataka nitie shadow kidogo. Alafu niipe stroke. No, nisiipe stroke. Shadow yenyewe inajitosheleza, ila ngoja niangalie gradient yako. Hapana. Ngoja. Ngoja nikuonyeshe idea yangu ambayo nilikuwa nafikiria. Ngoja ni hii. Hii pia niipe shadow. Afu iangalie jinsi ilivyokuwa, si ndio? Hapa nataka iwe hivi. Idea yangu ipo hivi. Nataka iwe hivi. Video. Na imani hadi hapo umeshaelewa. Kama una akili ya designer basi umeshaelewa idea yangu ipo vipi. Kwa hiyo ndo idea yangu. Unayofikiria wewe kama ndo unayofikiria au ndo bado hujafikiria, lakini hii ndiyo idea yangu. Nataka iwe hivyo. Mimi idea yangu nataka iwe hivyo. Video fonti fonti Video alafu queen. Hivi queen si ndio inaandikwa hivyo? Ni Google hapa niangalie.
Q E N, yep, hivyo hivyo video queen. So idea yangu ipo hivyo kama unavyoona. So hapa nitajaribu tu kuangalia rangi, labda hii iwe nyeupe, ni sawa. Ikiwa nyeupe, si unaona jinsi inavyoonekana. Ngoja tuone nyeupe hii, alafu ngoja tuipe nyeupe hii hapa. Video queen. Bado yani naona kama kuna kitu hakipo sawa kwenye rangi, sio mwenyewe unaona kama ninavyoona mimi, bado sijaridhika na rangi. Video queen. Hii sawa kweli? Kwani nitie shadow kwa nione. Video queen. Video imepatikana. Queen. Sema hapo. Idea yangu naona imedondoka hivi, lakini rangi ya njano ndiyo inayonichanganya. Hii rangi ya njano ndiyo inayonichanganya, haiendi kabisa. Enda ikawa hii, alafu hii tuifanye kuwa nyeupe. Nope, sio hiyo. Hii fanye kuwa nyeupe, nyeupe hii. Okay. Haya, hebu niambie hapo unaonaje? Huku bado kuna vitu navifikiria pia. Huku wewe huku nasema wewe unaonaje hapo? Unakuja hapa. Ngoja niweke rectangle hii. Alafu tuongeze new. Kama unavyoona hapo. Nitaiweka hapa. Kale ka rectangle hapa. Rangi hii alafu text ile tuweke nyeupe.
Wewe unaonaje hapo kwa jicho lako eh? Hii tuitoe au itakuwa ipo sana? Punguza kidogo chini. Wewe unaonaje hapo kwa jicho lako? Toa comment yako. Toa comment yako. Wewe unaonaje hapo kwa jicho lako? Mimi naona tayari nimeshamaliza, na hivyo ndivyo ninavyofanyaga kazi zangu. Kwa kama umeelewa, basi usiache kutoa comment, kusubscribe. Tunajua tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu asante na nikutakie siku njema, lakini ngoja hapa nimalizie kitu kimoja cha mwisho ambacho hiki kikae hapa, maana hii ni full movie. Kwa hii tutamani ikae tu kwa hapa, sio na mambo mengi, yani ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo kazi yangu ambayo niliopewa leo na nimeifanya leo tukiwa tupo wote pamoja kwa muda wote, tumesikiliza wote, tumeona wote process ninavyozifanya. Hivyo ndivyo ninavyofanyaga siku zote, kwa hakuna uchawi wowote. Kwa kama umepata kitu unaweza ukakichukua kizuri, kama kibaya basi unaweza ukaniachia nikaendelea kubaki nacho kibaya, lakini napenda wote tufanye vizuri. Kwa kama umeona kuna kitu ambacho na mapungufu nacho unaweza ukakiacha, lakini chukua kizuri. Lakini pia usiache kuniambia kama umeona kuna tatizo, unaweza tu ukanipa ushauri, ndugu yangu, hivi na hivi na hivi, mimi naye nitakupa sababu zangu kwa nini nimetumia hicho kitu. So niseme tu asante, na kama unahitaji kujifunza Adobe Photoshop, basi kwenye hii channel ndio sehemu nzuri ya kupata mafunzo na kupata naniliu tutorial kama hizi kwa kujifunza hatua kwa hatua. Niseme asante na nikutakie siku njema ndugu yangu, usiache kusubscribe.